Kuchukua udongo wa Israeli, wanaenda kuchukua udongo, mchanga wa Israeli, alafu ule mchanga wanakuja nao kwenye imani za leo, wanawauzia watu, wanawaambia huu ni udongo wa Israeli, udongo mtakatifu. Nimeona wapo wachungaji wengi na walimu wengi wanazungumza habari ya kwenda Israeli, lakini pia ni swala la Mwakasege. Huyu ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu, lakini nataka nikwambie katika nyakati za mwisho kuna udanganyifu kwa watu wa Mungu. Biblia inasema yamkini hata wateule katika nyakati za mwisho watadanganywa. Najaribu kuangalia kwa sehemu kubwa imani ya mwalimu Mwakasege. Sisemi kama ni mtumishi wa uongo, ni mtumishi wa Mungu, lakini anguko la udanganyifu halichagui mtu katika nyakati hizi, mtu aliyekaa kwenye huduma muda mrefu. Kwa imani yake ya Mwakasege kulipatia kipaumbele taifa la Israeli kama sehemu ya unabii katika Biblia, hiyo ni udanganyifu na ni uongo kabisa. Ni udanganyifu uliokithiri kwamba taifa la Israeli lina haki mbele za Mungu mpaka leo. Halipo kabisa, halipo. Nazungumza na mwalimu Mwakasege katika hili. Biblia inampinga, sio mimi, inampinga kupita maelezo. Na huu ndio upandikizaji wa elimu za uongo za siku za mwisho. Mwalimu Mwakasege kuhusisha kuchukua watu waende Israeli kufanya ija au kufanya utalii, kwenda huko na kuamini kule katika ule mji wa Israeli, ni sehemu husika ambayo bado Mungu anaitazama kama sehemu yake. Huo ni uongo. Kwa hiyo wengi wamejikuta katika mafundisho yao na imani hizo, wanasafiri kwenda Israeli, wanaenda kuchukua udongo. Mtu akikwambia udongo wa Israeli au Yerusalemu, wanaenda Yerusalemu kule, enda Israeli, wanaenda Yerusalemu. Wanafika pale, wanachota udongo, wanachukua maji ya mto Yordan. Ukienda kule ambako Yesu alibatiziwa, wanafika kule kwenye ule mto ambapo nakuta Yohana Mbatizaji ndiye alikuwa anabatiza. Tumeona watu wamekwenda kule, wanachukua maji, wanaamini kuwa sehemu alipopita Yesu bado panakuwa patakatifu. Sehemu ambapo walipita mitume wanaamini bado kunaitwa patakatifu. Kumbe ni uongo na ni udanganyifu wa uliopitiliza wa nyakati za mwisho. Kwa hiyo nizungumze na mtumishi wa Mungu Mwakasege. Israeli ya Agano la Kale ilikuwa na imechaguliwa na Mungu kuwa kama taifa ambalo itakuwa kitovu cha kusaidia kwa sehemu kubwa ulimwenguni. Mungu alitenga lile taifa la Israeli ya zamani kuwa kama ndo sehemu yake kubwa, taifa lake takatifu. Lakini kilichotokea liliasi kwa pakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza na kukuatamia katika mbawa zake. Leo nimekuwa na jambo ambalo kidogo limesumbua ulimwengu wa leo. Unajua ulimwengu wa leo, shetani ametumia vyuo vya Biblia kwa sehemu kubwa ya kuwalaghai na kuwapotosha wengi. Ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Mafundisho mengi ya uongo yameendelea kukithiri katika ulimwengu huu ni kutokana na vyuo vya Biblia ambavyo ndivyo vinahusishwa kuzalisha watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakitoka majumbani mwao wakiwa na wito wa Mungu halisi, lakini baada ya kuona kwamba hawawezi kumtumikia Mungu katika wito walioupata, inawalazimu kutokana na misukumo ya ulimwengu unavyoelekea, kwamba mchungaji inakulazimisha uende kwenda kusoma vyuo vya Biblia ndipo uweze kuifanya kazi ya Mungu.
Hilo sio baya, ni jambo jema kwenda kuongeza ufahamu namna ya kuenenda katika ulimwengu huu. Lakini tunapoenda vyuoni hatuendi kutafuta wito. Wito tunakuwa tayari tumeshapewa ndani yetu. Kwa hiyo hatuendi kwenda kutafuta wito. Wito tayari, kazi ya Mungu tayari ameshatupa na ameshatuchagua. Kwa hiyo vyuo vya Biblia havina sehemu kubwa kwenye maisha ya mtu ambaye anataka kumtumikia Mungu. Havina kabisa sehemu, ni kidogo sana kwa ajili ya kufanya huduma yake, ajue namna ya kuing'amua, kuiendesha. Kwa tunaenda vyuo vya Biblia ni kwa ajili tu ya kuongeza vitu ambavyo vitatufanya tuendelee kuendesha huduma, namna ya kuongoza. Lakini hatuendi kwenye vyuo vya Biblia kwamba tunaenda kumtafuta Mungu, tunaenda kumjua Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Hiyo sio kweli kabisa. Shetani ametumia vyuo vya Biblia kama kituo chake kikuu cha kuwalaghai watu na kupotosha kanisa. Watu wengi wamepotoa maandiko kupitia vyuo vya Biblia. Katika kikao cha shetani alipokuwa ameketi, moja ya ajenda yake ilikuwa ni hii, ni kudumbukiza mamluki kupitia vyuo vya Biblia. Ndio maana leo kanisa linahangaika na mafundisho potofu ambayo yanaongezeka kila kunapokucha. Ni kutokana na shetani kupandikiza mamluki wachungaji ndani ya vyuo vya Biblia kadha wa kadha. Kuna vyuo vya Biblia, kila madhehebu yanafungua vyuo vya Biblia, lakini ndani ya vyuo vya Biblia ndio vituo vikuu sasa hivi vya kuzalisha imani za uongo, kwa sababu wengi wanapotoka huko majumbani mwao wanaenda kusoma vyuo vya Biblia, kwamba anaenda kusoma vyuo vya Biblia, asomea uchungaji, lakini matokeo yake wanapokwenda kule wanaenda kuhamishwa kwenye ule wito halisi, wanaenda kujikuta wameacha wito halisi, wanakutana na injili isiyokuwa sahihi, injili ya mwovu shetani. Kwa hiyo unajikuta huku mafundisho ya Biblia na fasiri za Biblia ambazo ndizo zilikuwa sahihi kwao wakati wanaupokea wito, wanapofika kule wanabadilishwa kwa kusikia. Biblia yasema imani huja kwa kusikia, na kusikia nini? Neno la Mungu. Sasa wanapokwenda kule, bongo zao zinakuwa ziko already, zinakuwa ziko tayari kwa ajili ya kupokea. Yaani ubongo wao wanakuwa wameshauweka tayari kupokea chochote kile kitakachofundishwa katika chuo cha Biblia. Ni sawa sawa na kwamba utaambiwa kwenda kufanya interview na ubongo wako umeshaelezwa kwamba watu wanapokwenda kufanya interview katika duka au ofisi kwamba ina maana utapata kazi na watu wanapata mafanikio. Kwa hiyo watu wote mtapata juu chini kufanya ili kusudi kuhakikisha kwenda kwenye ofisi ile kutafuta interview ili kusudi upate kupata nafasi ya kufanyia kazi pale ili maisha yako yaende vizuri. Sasa kwa sababu interview zile zinakuwa ni private, kwa hiyo unaenda kufanya interview ubongo wako ukiwa active, umeshauweka yani tayari umeuweka kuwa yani mweupe kwa ajili ya kile ambacho unaenda kusikiliza pale. Kwa chochote kile watakachokuambia fanya hivi ili upite, kwa hiyo ubongo wako utakuwa tayari kufanya nini? Kuweza kufanya interview hiyo. Hautakuwa na maswali mengi sana, kwa sababu tayari ubongo wako umeshajengwa kupitia shuhuda mbalimbali, na wewe unakuwa na matarajio mazuri ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Sasa ndivyo ilivyo kwamba unapokwenda kwenye vyuo vya Biblia, watu wengi wanaenda ubongo wao wakiwa wameshautengeneza, wakiwa wameshauweka sawa kwa ajili ya kwenda kupokea katika vyuo vya Biblia. Kwa matokeo yake wanaenda kuingiziwa vitu visivyokuwa sahihi, tafsiri zisizokuwa sahihi. Tafsiri za Biblia zimechanganyika. Ndio maana leo tunasoma Biblia moja, lakini unakuta makanisa yako yana mitazamo Biblia moja, lakini kila mmoja na imani yake. Tuko Wakristo, Tunaitwa Wakristo, tunatumia Biblia, lakini kila mmoja kwenye fasiri za Biblia ni tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona hivyo. Kwa hiyo ni kutokana na misingi ya vyuo vya Biblia. Vyuo kadha wa kadha vimepandikiziwa mamluki sana. Wakristo tusingekuwa tunakinzana katika uelewa kama tungelikuwa msingi wetu ni mmoja ulio sahihi katika Biblia, tukaiacha Biblia izungumze, nadhani leo tungelikuwa na Ukristo uliojengeka. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda, shetani ametumia vyuo vya Biblia kudanganya ulimwengu, kuzalisha wahubiri wa uongo, kuzalisha injili za uongo, kuzalisha na kufasiri mafundisho ya uongo. Kwa sababu hiyo, ninataka sana kuomba watumishi wa Mungu, watu wote mnaosikia wito, usikimbilie katika chuo cha Biblia. Usiende kusema kwamba nikienda chuo cha Biblia ndio nitaongeza. Kuwa makini, lakini sio kwamba usiende, unaweza kwenda, lakini kuwa nalo hili kichwani. Wewe ukishaisoma Biblia na vyuoni ukienda kufundishwa, fanya Biblia ndiyo iwe majibu yako wakati unafundishwa chuo cha Biblia. Ifanye Biblia ndiyo kiwe kipimo cha mafundisho unayofundishwa katika chuo cha Biblia. Usije tu kasema kwamba sababu niko chuo cha Biblia, chochote kile nitakachofundishwa nitakibeba, chochote kilichofundishwa nitakibeba, chochote kile nitakachofasiriwa nitakibeba. Na hilo ndio anguko la Ukristo kwa sehemu moja kubwa. Tumekuwepo na matakataka ya imani mengi sana, kwa sababu shetani amepandikiza katika vyuo vya Biblia. Mafundisho mengi sana ya udanganyifu yamepandikizwa mle ndani. Jambo ambalo nimeona ni vyema zaidi nijaribu kugusia kwa mfano katika fundisho hili ya kwamba Israeli bado ni nchi ya ahadi. Watu wengi wamekuwa wakipambana sana juu ya kuitetea Israeli, nchi ya Israeli, taifa la Israeli ambalo Mungu aliahidi kuwa ni taifa lake teule. Katika Agano la Kale tunaona Israeli lilikuwa taifa teule la Mungu ambalo Mungu alichagua kuwa ndio taifa litakalokuwa kituo chake kikubwa kwenye ulimwengu huu. Israeli lilikuwa taifa ambalo Mungu alilichagua kuwa ni taifa teule la kwake. Lakini kitu ambacho kimekuja kutokea baada ya uasi wa Israeli, Israeli iliasi. Mungu alipanga mpango wa kuendelea kuitumia Israeli kuelekea kwenye mataifa mbalimbali, lakini Israeli ilikwisha kuasi, iliasi mpango wa Mungu, na Mungu akasitisha kuiita Israeli bado ni taifa la Mungu. Lakini kutokana na mafundisho potofu ya Biblia, bado watu wanasema Israeli ni taifa takatifu, Israeli ni taifa teule, kwamba lenyewe lina haki bado mbele za Mungu. Bado wanadhani kwamba ni taifa takatifu. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, ni hii mafundisho potofu yaliyopandikizwa kwenye vyuo vya Biblia. Wengi wanadhania kwamba Israeli ndio itatumika, sijui inashambuliwa, unabii utatimia, ndio Yesu aje. Huo ni uongo kabisa, tena ni uongo ambao umepotoshwa kwa pakubwa. Taifa la Israeli ni taifa asi ambalo halina tena ramani mbele za Mungu, kwa sababu lishaachwa ukiwa, lishatupiliwa mbali. Ahadi alizoziahidi Mungu juu ya Israeli zishafutiliwa mbali kabisa, zishafutiliwa mbali, halipo kabisa kwenye mpango wa ramani ya mpango wa Mungu kwamba kama ni taifa teule la Bwana. Nisikilize vizuri kuhusu Israeli kulingana na maandiko ambayo nimejaribu kukuelekeza kidogo hapo kutokana na mfumo wa masuala ya kibiblia. Israeli hawana haki ya kibiblia tena, Kwa sababu sio nchi tena ya ahadi ambazo aliziahidi kwa mtumishi wa Mungu wa Ibrahim. Lakini sasa hivi Israeli anayetazamwa wa sasa katika Agano Jipya ni kanisa, ni kila mtu aliyemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni Mwisraeli. Kwa hiyo Israeli ya sasa hivi iliyo na haki mbele za Mungu ni watu wote walioko katika mataifa yote Wazungu, wa China, wa Afrika, wa Tanzania, Waganda, hao ni Waisraeli wa Agano Jipya ambao wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo Israeli ya taifa lile, Israeli ya zamani ya Agano Jipya, ya Agano la Kale, haiko tena kwenye taifa takatifu la Bwana, taifa teule la Bwana. Ili taifa lishaasi, halipo tena kwenye mpango wa Mungu, halipo tena kwenye ahadi za Mungu. Kwa hiyo taifa la Israeli la sasa ambalo Mungu analitazama baada ya kuasi lile taifa lililokuwepo, taifa kama taifa katika Agano la Kale, basi Mungu akaendeleza zile ahadi alizoziahidia lile taifa kwamba litakuwa na ahadi. Mungu aliziahidi zile ahadi kupitia mtumishi wake, akaahidi ahadi za kutosha kupitia maisha yake kwamba wewe utakuwa taifa Israeli, akatoa na ahadi za kutosha. Lakini sasa kwa sababu zile ahadi katika taifa lile zikawa limeasi. Sasa kinachokuja katika Israeli wa leo ni wewe na mimi. Zile ahadi bado tunazipokea, bado Mungu hajazizuia, zinakuja kwetu kupitia kumwamini Yesu Kristo akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sisi ni Waisraeli wa kiroho. Kabila lolote linapomwamini Kristo kibiblia ni taifa la Israeli, taifa takatifu. Katika maandiko yote ukisoma, kanisa ni Israeli. Kanisa ni Israeli ya leo. Kwa hiyo sisi watumishi wa Mungu tunaompokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ni Waisraeli. Sisi ndizo tunazilisi zile ahadi alizoahidiwa baba yetu Ibrahim, kwa sababu katika taifa hilo liliasi. Kwa sisi tunarithi ahadi za ufalme, ahadi zote zote kabisa. Kwa hiyo ile Israeli ya zamani na taifa la Israeli lilopo hilo halina chochote, ni taifa asi tu ambalo haliko mbele za Mungu katika haki. Lakini ndani yake wale watu wanaomwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao hawapishani na sisi, na wao wanaendelea kuitwa ni Waisraeli, hata kama ni Waisraeli kweli kweli wa mwilini na rohoni. Kwa hiyo hayo ndio mafundisho potofu. Watu wengi wamekuwa wakielekea, wanaenda kuhiji Israeli, wanaenda kusafiri kule, wanaenda kupita sehemu ambapo Yesu alipita, wanapita sehemu mbalimbali, yalifanyika matukio yale ambayo Yesu alipita, kwa sababu ule mji Yesu alipita pita. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo ina maana watu wanafika kule, wanaenda kuchukua udongo wa Israeli, wanaenda kuchukua udongo, mchanga wa Israeli, alafu ule mchanga wanakuja nao kwenye imani za leo, wanawauzia watu, wanawaambia huu ni udongo wa Israeli, udongo mtakatifu. Nimeona wapo wachungaji wengi na walimu wengi wanazungumza habari ya kwenda Israeli, lakini pia ni swala la Mwakasege. Huyu ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu, lakini nataka nikwambie katika nyakati za mwisho kuna udanganyifu kwa watu wa Mungu. Biblia inasema yamkini hata wateule katika nyakati za mwisho watadanganywa. Najaribu kuangalia kwa sehemu kubwa imani ya mwalimu Mwakasege. Sisemi kama ni mtumishi wa uongo, ni mtumishi wa Mungu, lakini anguko la udanganyifu halichagui mtu katika nyakati hizi, mtu aliyekaa kwenye huduma muda mrefu. Kwa imani yake ya Mwakasege kulipatia kipaumbele taifa la Israeli kama sehemu ya unabii katika Biblia, hiyo ni udanganyifu na ni uongo kabisa. Ni udanganyifu uliokithiri kwamba taifa la Israeli lina haki mbele za Mungu mpaka leo. Halipo kabisa, halipo. Nazungumza na mwalimu Mwakasege katika hili. Biblia inampinga, sio mimi, inampinga kupita maelezo. Na huu ndio upandikizaji wa elimu za uongo za siku za mwisho. Mwalimu Mwakasege, Kuhusisha kuchukua watu waende Israeli kufanya ija au kufanya utalii kwenda huko na kuamini kule katika ule mji wa Israeli, ni sehemu husika ambayo bado Mungu anaitazama kama sehemu yake. Huo ni uongo. Kwa hiyo wengi wamejikuta katika mafundisho hayo na imani hizo, wanasafiri kwenda Israeli, wanaenda kuchukua udongo. Mtu akikwambia udongo wa Israeli au Yerusalemu, wanaenda Yerusalemu kule, enda Israeli, wanaenda Yerusalemu. Wanafika pale, wanachota udongo, wanachukua maji ya mto Yordan. Ukienda kule ambako Yesu alibatiziwa, wanafika kule kwenye ule mto ambapo nakuta Yohana Mbatizaji ndiye alikuwa anabatiza. Tumeona watu wamekwenda kule, wanachukua maji, wanaamini kuwa sehemu alipopita Yesu bado panakuwa patakatifu. Sehemu ambapo walipita mitume wanaamini bado kunaitwa patakatifu. Kumbe ni uongo na ni udanganyifu wa uliopitiliza wa nyakati za mwisho. Kwa hiyo nizungumze na mtumishi wa Mungu Mwakasege, Israeli ya Agano la Kale ilikuwa na imechaguliwa na Mungu kuwa kama taifa ambalo itakuwa kitovu cha kusaidia kwa sehemu kubwa ulimwenguni. Mungu alitenga lile taifa la Israeli ya zamani kuwa kama ndo sehemu yake kubwa, taifa lake takatifu. Lakini kilichotokea liliasi kwa pakubwa sana. Kwa hiyo Israeli tena haipo, imeshafutwa kwenye mpango wa Mungu. Mungu akaendeleza ahadi zake kupitia Israeli ya kiroho. Kila anayemwamini Kristo tayari anakuwa na zile ahadi zilizoahidiwa kwa Israeli ya zamani ya kimwili. Huo ndio udanganyifu wetu ambao ninajaribu kuchanganua kila siku, usije ukabebeshwa udongo wa Israeli, ukabebeshwa maji ya Israeli, ukabebeshwa chumvi za Israeli, ukabebeshwa takataka za mji wa Israeli, watu wanavyokwenda kule Israeli. Na usidanganyike katika unabii umeungwaungwa mpaka ikaonekana Israeli kwamba Israeli itakayopigwa, Israeli ni taifa teule, taifa teule la Mungu. Israeli msiwezi kulipiga. Israeli ni taifa lenye nguvu. Israeli, udanganyifu wa hali ya juu. Taifa la Israeli haliwezi kuwa na power mpaka sasa, haliwezi kuwa na power. Ni taifa ambalo lishakuwa asi, ni taifa legelege ambalo halina mantiki kabisa kwa Mungu, halipo kabisa na information. Ndio maana unaona kuna vita inaendelea kila siku, mwagaji wa damu, watu wanauana Israeli, watu wanachinjana. Na nilimuona pia mchungaji nani huyu? Mchungaji nimeona mchungaji huyu mchungaji nani huyu Gwajima, na yeye anazungumzia kuhusu taifa la Israeli, na watu wengi wameweka bendera za Israeli kwenye makanisa yao, na hapo ndipo unavyoona kuna udanganyifu mkubwa. Makanisa mengi yanafuata mikumbo, wanaweka bendera, wanafuata yale mafundisho potofu, wanaweka mabendera kwenye makanisa yao, bendera ya Israeli, bendera ya Israeli, bendera ya Israeli, kwamba ombea Israeli, ombea Israeli. Nilikutana na comment ya mama mmoja ananiambia, mtumishi, kitu usichokielewa kiache, usikizungumzie. Hilo ni taifa la Mungu kabisa, hilo ni taifa la Mungu. Usizungumzie kitu kinaitwa Israeli, usizungumzie taifa la nchi ya Israeli. Israeli ni taifa la Mungu kabisa, wale ni taifa la Mungu, usizungumzie hilo taifa la Mungu. Sikumjibu yule mtumishi wa Mungu kwa sababu alikuwa anaongea kitu hakijui, na yeye unakuta amedanganywa, amemezeshwa labda na walimu wake, amemezeshwa na wanafunzi na wakufunzi wake ambao na wenyewe wameenda kuchota elimu ya shetani na kushindwa kuelewa Israeli ya Agano la Kale ishatoweka, imebaki Israeli ya rohoni ambayo iko kwa kila taifa au kwa makabila yote, wote wanaomkiri Yesu Kristo wanadhirisi zile ahadi za Israeli ya zamani alizoahidiwa baba yetu Ibrahim. Kwa hiyo nipende kusema tudiri na Biblia na kuchimba imani vizuri. Ngoja nikusomee andiko moja ambalo linaweza likakujenga kidogo katika muda huu. Nimeona hapa nijaribu Kuchanganua kidogo, ngoja nikusomee kidogo kuhusu Israeli uone kidogo hapa. Anasema katika Yeremia 11 na ule mstari wa 8, anasema lakini hawakutii wala kutega masikio yao, bali walikwenda kila mtu katika ushupavu wa moyo wake mbaya. Kwa hiyo nimeleta juu ya maneno yote maagano haya niliwaamuru wayafanye, lakini hawakuyafanya. Ninarudia tena Mungu anavyozungumza katika kupitia kinywa cha Yeremia. Anasema lakini hawakutii wala hakutega masikio yao, bali walikwenda kila mtu katika ushupavu wa moyo wake mbaya. Kwa hiyo nimeleta juu yao maneno yote ya maagano haya niliyowaamuru wayafanye, lakini hawakuyafanya. Yeremia 11 mstari wa 8. Kwa hiyo uweze kuelewa Israeli ya kale haiwezi kuwa na impact. Mungu alipatia muktadha wa kutenda, kuenenda, aliwapa mifumo ya kuishi, lakini Israeli ya zamani ikamwasi Mungu. Ndio maana Mungu akaendelea na mpango wake ule ule na ahadi zake alizoziahidi kupitia watumishi wake, kupitia Israeli. Basi Israeli ya kimwili, Israeli kama taifa ikawa imeachwa, haina tena nafasi mbele za Mungu. Mungu akaanza katika Agano Jipya kudili na Israeli ya rohoni, ambayo wewe mwenyewe unayetazama hapo ni Mwisraeli wa rohoni, sio katika mwili. Kabila lolote ulilonalo wewe ni Mwisraeli, uwe uko Marekani Mwisraeli, uliyemkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ahadi zote ambazo walipewa Waisraeli zinakuwa kwetu sisi tuliyemwamini Kristo. Kwa Yesu alikuja kuanzisha Israeli yake mpya katika Agano Jipya hili, na ahadi zile ambazo waliahidiwa mababa zetu na mababu zetu tunazirithi kupitia jina la Yesu Kristo. Tunarithi ahadi za Ibrahim kupitia haki, kupitia imani ya kumwamini Kristo kuwa yeye ndiyo alikuja kukomboa zile ahadi za Israeli akarejesha kwetu sisi. Kwa kumwamini Kristo tunapokea ahadi zote za kushinda, kuvuka, kupiga maadui, kufanya hivi, kushinda, kutawala, kumiliki, kubarikiwa. Vyote vile tunakuwa navyo sisi, kuwa watu wenye nguvu, kuwa taifa lenye mamlaka, kuwa taifa lililo juu kuliko mataifa yote. Sisi ni mataifa tunapomwamini Kristo sisi ni taifa teule. Israeli, sisi ni mataifa teule. Ndio maana sisi tunaitwa uzao mteule. Sisi ni uzao mteule kupitia Kristo Yesu Kristo, sio tena Israeli ya zamani. Kwa hiyo watu wa Marekani, nyinyi mliomkiri Yesu Kristo ni Waisraeli. Watu walioko Tanzania ni Waisraeli, walioko South Africa ni Waisraeli, wote waliomwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Jifunze sana maandiko matakatifu, usidanganywe, usize bendera bendera, udanganyifu mkubwa. Na shetani amefanya kazi kubwa sana, kuta makanisa yamebandika bendera za Israeli, uchafu hizo, takataka, ufahamu umedanganyika. Katika nyakati za mwisho, Biblia inasema katika Mathayo 24, yamkini hata walio wateule watadanganywa. Wapo maaskofu wakubwa, wapo waimbaji, wapo wachungaji wamedanganyika kupitia taifa la Israeli. Nikutie moyo kusema kwamba endelea kuichunguza Biblia, endelea kufanya research ili Mungu akuokoe, na usiwe mtu wa kubishibishi. Jifunze kuwa mtu wa kutulia. Huu wakati sio wa propaganda za kusikia, ni wakati wa kutulia, kuchambua Biblia. Tuwe kama Waberoya, walisoma maandiko matakatifu, hawakukubali kuambiwa tu hivi, walienda kuchimba maandiko wewe wenyewe wakapata kuelewa, na Bwana akawapa neema katika historia ya kuitwa watu wa Beroya, wasomi wa maandiko matakatifu. Hatutaweza kuwa na elimu iliyo fasaha pasipo kuipoteza muda wetu kutafuta ukweli. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo, wewe Mwisraeli wa leo. Asante sana.